Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Kwa siku ya leo nataka niwashauri. Dunia tunayoishi kuna vitu vingi vinafanyika, na vitu vingi vinavyofanyika vinafanywa na watu. Sana sana watu wanayoharibu au watu wanayoharibia maisha ya watu. Wengi wanatumia msemo ya kwamba wanamjua Mungu, wanamjua Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka ya kwamba kuna Mungu aliye hai na kuna Mungu wa wafu. Wengi shetani wanamwabudu kama Mungu, na kuna Yesu wa feki vile vile wanayemwabudu Yesu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kuna sehemu yoyote umeshawahi kuona mchawi anasema eti namtumikia shetani? Wote wanasema ni Mungu. Umeshawahi kuona watu wa Freemason au Illuminati wanasema wanamtumikia shetani? Wanasema wanamtumikia Mungu. Umeshawahi kuona waganga wa kienyeji wanasema wanamtumikia shetani? Wanasema ni Mungu. Ndugu zangu, sio kila mtu anayemtaja Mungu eti ni Mungu wa ukweli. Hapana. Hapana. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Hamtowajua kwa sababu wanahubiri Injili, wanatangaza Injili. Hapana. Mimi nazidi kujitoa mfano. Kuna baadhi ya watu wengi nimewaona. Nitatoa mfano tena kwa mama yangu. Mama yangu anayemjua ni muombaji anayeonyeshwa na Mungu, lakini anaabudu miungu. Ni wengi sasa wanaabudu miungu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama vile nilivyowaambia na mimi, ninyi inabidi muombe Mungu muulize, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba zijaribu hizo roho. Sio kila roho yote kwa sababu inamtaja Mungu imetoka kwa Mungu. Hapana. Hujui huo Mungu anayeongelewa ni Mungu wa wafu au ni Mungu aliye hai. Kuna wengi sasa hivi wanaendelea kuabudu miungu, kuna wengine wanaendelea kuzingatia mambo ya matambiko, kuna wengine wanazingatia mambo ya ukoo, kuna wengine wanaendelea kuheshimu mizimu ya mababu zao, kuna wengine wanaabudu vitu vya miungu miungu, lakini mkikutana atasema Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, naomba wewe mahali ulipo waangalie Mungu naye muamini. Je, unaamini Mungu aliye hai au unaamini Mungu wa wafu? Je, unaamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai au unaamini Yesu wa wafu? Wewe tafakari. Hilo limebaki kwako. Ndugu yangu, kamata kile ulicho nacho, kile ulichopokea. Kama wewe unajua umeumbwa na Mungu aliye hai, endelea kumwamini Mungu aliye hai. Kama wewe umezaliwa unajiamini kama wewe ndio umejiumba, au unaendelea kuabudu au kuamini miungu ya mababu zako, ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu aliye hai ni mmoja na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ni mmoja. Huyo Mungu anayeongelea sio huyo aliye juu mbinguni. Na utaangalia matendo yao. Hao wanaoabudu Mungu huyo, wanaoabudu hiyo miungu, hawatokujali. Nitawaambia kitu kingine. Mimi kuna watu wengi hawanipendi kwa sababu mimi ni mtu wa kujitolea. Mimi mtu akiniita niende kumuombea nitaenda. Akinikatia tiketi nitasafiri kwenda. Lakini kuna watu wengi hawapendi niende. Kuna watu wengine wanasema mbona poteza muda. Mimi nimewahi kupigwa zamani mimi na wazazi wangu kutokana kujitolea kusaidia watu. Hadi leo huduma ya Mungu kuna wengi hawapendi jinsi naifanya. Mimi napenda kujishusha. Mimi sipendi kujipandisha. Yule aliyonipa kipaji, aliyenipa nguvu, aliyenipa uwezo, yeye ndo ataniinua. Kuna wengi wanapenda kutangaza makanisa, hawapendi kutangaza Mungu aliye hai. Kuna wengi wanapenda kujitangaza, hawapendi kutangaza ukweli wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wenye tuko safari moja. Mimi hata nikipigwa vita na watu mabilioni, sitokaa kimya. Nitaendelea kutangaza. Watakayetaka kuniua waniue, Lakini mimi nikifariki ukweli, nikifariki kwa sababu wameniua, kwa sababu natetea ukweli, nakemea uovu, nakemea dhambi, mimi kwangu haina shida, kwa sababu aliyeniumba ananiona, aliyeniumba atanilinda na atazidi kunipigania. Sasa nawashauri wapendwa wana wa Mungu, kaa na kile ulicho nacho. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, sio watu wote wanaotangaza injili wameitwa na Mungu. Wengi ni mitume wa shetani, wengi ni maagent wa shetani. Shetani ako kwenye competition. Chochote anachokifanya Mungu aliye hai, na yeye ndo anakifanya kwa kupotosha watu. Sasa sio kila mtu yoyote anamsema Mungu, anamsema Yesu, anasema Mungu wa ukweli au Yesu wa ukweli. Hapana. Wengi wanaabudu Mungu wa wafu, Yesu wa wafu, hawaabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hawaabudu Mungu aliye hai. Wale wanaokemea, wale wanaoomba, kuna wengi ni vitu tu wamejifundisha au wamefunzwa ili waingize biashara. Aliyeitwa na Mungu ni mtu anajali watu, ni mtu anapenda watu, ni mtu anajishusha, sio mtu anajipandisha. Haya ndio nilikuwa nao. Huu ndio ushauri nilionao kwa siku ya leo. Na waomba muzingatie. Na naomba hii video muisambaze kwa watu wote. Na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.